Leo tuwe realistic kidogo. Najisikia kula ubwabwa, so napika wali and niko na cabbage ambayo nilipika ina kama wiki 3, nilikuwa nimeifreeze kwa nimeitoa hapo, imeyeyuka yenyewe. Now hapa ndo watu wengi wanapokwama kwamba unaona tu nina mchele na nina cabbage iliyobaki, but nitaonyesha namna gani unaweza ukala hivi na bado ukawa umekula healthy kwa kuongezea vitu vingine vidogo vidogo ambavyo ni lazima au jitahidi visiwe vinakosekana. Now just wait tuone tutafanyaje, tutaipambaniaje hii kitu tusile tu wali na cabbage and bila kukucost sijui 10,000, sijui 20,000. Actually kwa 2,000 tu unaweza ukatengeneza hivi na chakula kikawa healthy na kizuri. So let's see how we're gonna do it. Now this is how tuta spice up chakula chetu. Kuna mayai nimesha bonda bonda, natengeneza scrambled. Nina salad hizi ni zile ambazo sio chungu, alafu nina matango, nina vihoho hapo. So let's wait for the matokeo. This is the final product, kaubwabwa. Actually kaubwabwa nakula tu kwa hamu. This whole plate should be enough, but we nimetamani kaubwabwa. So here we go. Wale mbuzi wakina sisi. So ka cabbage, matango, nini scrambled eggs na salad. So kasahani kamejaa and it looks nice.